Afisa wa polisi eneo la Kiboni kaunti hiyo anauguza majeraha makali baada ya kuchapwa kitutu na wananchi. Inadaiwa kwamba afisa huyo alishambuliwa kutokana na hulka ya kuwahangaisha wakazi huku akidai rushwa hasa kwa wale ambao hawavai barakoa. Lakini afisa huyo amekana madai hayo akisema kwamba majukumu yake yamekuwa katika maabara ya hospitali ya Tononoka na hivyo ni nadra kujihusisha na majukumu ya kawaida ya afisa wa polisi. Fatma Bugu na taarifa hiyo kwa kina.
Picha zake zilisambaa mitandaoni alipoonekana akiwa amelala chini baada ya kupigwa kitutu na kujeruhiwa vibaya na umma kwa madai ya kuhangaisha wananchi. Afisa huyu alikumbana na kichapo hicho akielekea kununua samaki eneo la Tononoka mjini Mombasa.
Is attached to Tononoka Dispensary as a technician, where he spends the whole of the day. The number of the youth who attacked him were about 8. They attacked him, they beat him. In fact, they used even a knife to cut his short. They stabbed him at the back and beat him on the forehead, where he sustained some cuts. When he found that now this is serious, he decided to run away. But as he could run, they shouted, "Thief, thief, thief." Other members of the public came across and they attacked him.
Licha ya kuwa ni afisa wa polisi, anadai amekuwa akifanya kazi kama mhudumu wa maabara katika hospitali ya Tononoka na kamwe hajawahi kuwadhalilisha wakazi kuhusiana na swala la kuvaa maski. Kwa sasa Gerard Sumba anauguza majeraha katika hospitali kuu ya Mombasa almaarufu Makadara.
So far, we have not made arrests, but investigations are on, because now the officer is getting conscious, he's getting conscious, and he will be even able to tell us when he is fully recovered, whether he can be able to identify those youths.
Wananchi wametakiwa kukomesha tabia ya kuchukua sheria mikononi mwao.
Katika swala la polisi kunao wengine ambao wanavunja sheria, lakini katika situation zote tunaomba ya kwamba sheria iweze kudumishwa na yoyote ambaye anavunja sheria, whether ni polisi ama ni mwananchi, anachukuliwa hatua za kisheria, sio kumpiga.
Aidha, wamesisitizwa kuzingatia sheria zilizowekwa na Wizara ya Afya ili kupambana na janga la korona kuepuka kasumba aina hii. Fatma Bugu, NTV, kaunti ya Mombasa.